Hello, mambo vipi my friend, wote hapa nawasalimia sana, nawapenda, nimewamisi, but today it is story time. Ni story ambazo tuna ambizana, yani unamhadisia mtu story yako apate kuelewa kuwa so yeye tu ambaye anapitia au labda kuna mwingine amepitia kama mimi. Kwa hiyo ukimpa mtu story ya maisha yako ni kitu ambacho kinamfundisha yeye na anaelewa kuwa kumbe sio peke yangu ambayo niliwahi kupitia, na kama nilipitia au kama ninapitia natakiwa kufanyaje ili niweze kufika pale panapotakiwa. Cha kwanza, hutakiwi kukata tamaa. Hutakiwi kukata tamaa ni kwa sababu tu yale yote ambayo unapitia ni kama darasa kwako, au useme kama mtihani, unajifunza. Mungu anakupitisha ili uweze kufika sehemu fulani. Nataka niwape stori yangu fupi kidogo ambayo itakuwa na mafundisho. Siwezi kuihadisia yote, lakini nitachukua vipande vipande ambavyo vya msingi sana mtu kujifundisha. Hakuna mtu ambaye kwenye maisha yake aliplani kuwa nataka nifike sehemu fulani. Naweza nikasema labda kwa upande wangu mimi sikuplani, lakini pengine wapo wengine ambao waliplani kuwa nataka nifike sehemu fulani, hivyo maisha yangu yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Lakini watu wengi hawana hiyo plani, ni kwa sababu kupitia yale maisha ambayo tunayopitia. Inategemea na vile maisha ulivyoishi, wazazi, changamoto zako za hapa na pale, kwa hiyo unakuwa huna plani ya aina yoyote. Lakini wapo wenzetu ambao wametoka kwenye familia zenye kueleweka na nini, wana plani maisha yao kuwa yaweje, atafanyaje akifika miaka fulani, akifika sekondari, yani hivyo anakuwa na plani zake. Lakini kwa mtu kama mimi, kwa watu wenye maisha ya chini, wanakuwa mara nyingi hawana plani, inakuwa hivyo tu, yanachotokea ndio hicho hicho anapambana nacho. Nilipitia kwenye mazingira magumu sana ambayo nataka kukufariji rafiki yangu leo, popote pale ulipo, kutia moyo kuwa usijisikie vibaya kwa haya yote ambayo unayapitia wakati huu. Inaweza kuwa ni njia yako ya wewe ili ufike sehemu fulani, ni lazima upitie hapo. Yote kwa yote, hutakiwi kukata tamaa. Usikate tamaa hata siku moja. Wazungu wanasema don't give up. Usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu na kushukuru kwa hayo unayoyapitia. Amini kuwa kuna siku isiyokuwa na tarehe wala dakika wala saa utakuja kusimama, alafu utabaki story kama ninavyokuhadithia mimi leo. Fuatana na mimi kwenye hii story nikwambie mwanzo mpaka mwisho.